Kwamba juzi siku ya Alhamis kulikuwa na kikao cha baraza la vyama vya siasa kilichoitishwa na msajili wa vyama vya siasa kwa lengo la kujadiliana kile walichokibatiza jina, narudia tena, kujadiliana kile walichokibatiza jina kanuni za mikutano ya vyama vya siasa. Sasa hatukushiriki, na sidhani kama hiyo ni ajenda au ni jambo ambalo litapaswa kutolea ufafanuzi. Hatujashiriki kwa sababu msimamo wetu umebakia kuwa pale pale. Hatutoshiriki mchakato wowote tunaodhani kwamba hauwezi kujenga, kuinua, kuimarisha wala kustawisha demokrasia na haki za Watanzania. Hatutofanya hivyo. Ni wazi mnaelewa dhima na dhamana ambayo Chadema tunaibeba mbele ya Watanzania. Bila shaka mnaelewa hitajio na tumaini la Watanzania mbele ya Chadema. Hatuko tayari kuvuruga tumaini hilo wala hatuko tayari kuvuruga imani hiyo kwa namna yoyote ile. Hivyo kama ambavyo walivyoitisha kikao hicho, bado tunaamini sio tu kwamba hakuna haja ya utungwaji wa kanuni za kusimamia mikutano ya hadhara hapa nchini, bali kuendelea kufanya hivyo ni kupoteza muda wa watu, kupoteza rasilimali fedha na kuendelea kutengeneza sintofahamu nyingi ndani ya nchi yetu ambazo hazina sababu yoyote ya msingi. Hivyo hatukwenda. Ndugu zetu waandishi wa habari na wanachama wetu wafahamu hivyo na Watanzania wafahamu hivyo. Ndugu zangu, hiki kinachoitwa kanuni tulipokea bandama kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa likiwa na mambo 10 yanayotutaka tutoe maoni na tuyawasilishe kwenye hicho kikao juu ya hicho kinachoitwa ama kilichobatizwa jina kanuni za vyama, kanuni za kuongoza mikutano ya vyama vya siasa. Ukiyasoma mambo yale, moja, kwanza huioni hiyo nia njema, kwa sababu kuna mambo mengine angalau yanaweza yakawa yanafanyika, unaiona basi nia njema juu ya jambo hilo linalofanywa, lakini huioni hiyo nia njema. Hata ukiangalia yale maeneo 10 yaliyopo kwenye bandama huoni hiyo nia njema. Lakini la pili, unaweza ukawa unatengeneza kitu ili ama kuboresha ama kutengeneza jambo ambalo halipo. Ukiangalia yale mambo 10 yaliyoainishwa kwenye bandama, hakuna jambo ambalo halipo. Mambo yale yote yapo. Lakini naambiwa la kwanza sijui kanuni za jina la kanuni, kanuni za miongozo, sijui usimamizi wa mikutano ya vyama vya siasa zipo. Humo ndani kuna maeneo ya kusema muda sijui wa kuanza kwa mikutano. Muda upo. Nani asiyejua kwamba mikutano inaanza saa ngapi na inaisha saa ngapi? Nani asiyejua? Nchi hii imefanya mikutano ya hadhara kwa zaidi ya miaka 25. Nani alifanya mkutano saa 4 ya usiku? Nani na wapi? Nani aliamka saa 10 alfajiri akasema ndo anaitisha mkutano wa hadhara? Nani na wapi? Yaani leo eti tukae tunajadili mikutano ya hadhara eti ianze saa ngapi imalizike saa ngapi? Haya mambo yapo, yanafahamika na wala hakuna ugeni wowote. Na tena mimi angalau basi hata ningesema, ndio maana nikasema hata nia njema yenyewe huioni, kwa sababu hata kwenye bandama hii wanasema mikutano wanapendekeza ianze saa 2 ianze saa 12, ambapo sio jambo jipya, ndio lipo. Mimi ningesema basi angalau wanasema ianze saa 2 na iishe kadiri ambavyo eneo hilo jua linavyokuchwa. Tunakwenda, nenda Kigoma, nenda Tabora, nenda Mpanda, nenda pembezoni mwa Rukwa, nenda kule. Kote mimi nimetembea huko. Ikifika saa 10, saa 10 kuwaita watu kwenye mkutano, hawaji, jua liko utosini. Ili uweze kufanya mkutano mzuri maeneo ya Kigoma, maeneo ya Katavi, maeneo ya Tabora, baadhi ya maeneo, mkutano huu huanza saa 11. Saa 12 ndio kwanza, saa 1 ndio kwanza mpandishe mgombea aombe kura.
Hata kama hiyo nia njema ingekuwepo basi angalau ungeweza kuona katika vile vipengele ambavyo vilikuwa vinahitaji maboresho ili kustawisha na kushamirisha hiyo demokrasia na haki ya vyama vya siasa, ungeweza kuiona. Lakini leo bado anasisitiza mikutano mwisho saa 12. Ndio anataka tukae tujadili kwamba mkutano saa 10, kwamba watuelekeze kwamba mikutano inaisha saa 12. Kigoma kule. Sijui wangapi mmeshafanya mkutano Kigoma. Mara zote ukienda Kigoma saa 10, yani wewe sahau kwenda uwanjani. Hamna mtu, jua ni kali kama ilivyo saa 8 mchana Dar es Salaam. Lakini kwenye bandama lile wanazungumzia vitu vya kuvitaka vyama vya siasa kuomba kibali na kutoa taarifa za ziada, kwamba tutengeneze kanuni za kuomba kibali na za kutoa taarifa za ziada kuhusu huo mkutano wa hadhara. Ndugu zangu, this is politics. Na siasa haina mipaka. Siasa haina mipaka. Na hata hilo zipo taratibu zetu, pamoja na udhaifu uliopo kwenye sheria zilizopo, sheria ya vyama vya siasa na sheria ya jeshi la polisi na auxiliary police na polisi wasaidizi ya mwaka 1973. Mambo haya yanaelezwa vizuri kabisa. Ukisoma sura 43 mpaka 46 yanaeleza vizuri kabisa, pamoja na upungufu wake, ambao kwa kusema hivyo hatusemi kwamba ndio yale mambo yote tunakubaliana, lakini pamoja na upungufu wake, lakini yapo na ndio aliyotuongoza kwa zaidi ya miaka 25. Leo tunafanya mikutano ya hadhara katika nchi hii, yapo. Sasa leo unaambiwa kwamba tujadili utoaji wa taarifa na taarifa za ziada. Ukiangalia shabaha hii ndio yale yale ambayo sisi tumekuwa tukiyazungumza tangu mwanzoni. Lengo si kustawisha, lengo ni kuendelea kumpa msajili rungu la kuendelea kudhibiti na kuvishughulikia vyama vya siasa. Msajili huyu hata yeye mwenyewe afike mahali aogope, hii nguvu anayotaka kupewa nyingine ni kubwa mno. Msajili naye asipojiangalia kama binadamu, utukufu na nguvu anaojitungia au kutungiwa au kulazimishwa au kulazimisha, anakwenda kuwa mungu mdogo wa vyama vya siasa. Haya marungu aliyopo anatushughulikia usiku na mchana, hakuna rangi tunaacha kuona. Bado anataka marungu mengine. Tuliona hapa mvutano uliokuwepo, watu wakataka kujipa, hata jeshi la polisi wakataka kujilazimisha kwamba huo unaomba ruhusa, sio tena kutoa taarifa, uombe ruhusa. Unaomba ruhusa kwa jeshi la polisi kufanya nini? Yaani mkutano wa hadhara unataka kunadi sera, unataka kuhamasisha umma wa kuunge mkono, wajiunge na chama chako, waelewe ilani yako. Wewe unaambiwa leo uombe kibali kwa jeshi la polisi. Lipi hili li? Halafu na lenyewe likukubalie. Yaani sasa hivi tunatoa taarifa, wanalazimisha kibali. Sasa kwenye kanuni wanataka kwamba iwe unaomba kibali kwa nani? Ni wazi wako watu ambao ndani ya jeshi la polisi sio waaminifu kabisa kabisa. Na mimi nimekuwa nikisema mara kadhaa, kuna watu nadhani waliingia jeshi la polisi sio kwa sababu ya sifa zao na weledi wao kwenye jeshi la polisi. Nadhani ni kwa sababu ya itikadi zao za vyama vya siasa. Wako ambao ni waaminifu na wanafanya kazi zao kwa weledi, lakini wako wao kujinasibisha na chama fulani cha siasa kwao ndio sifa na kwao ndio umahiri wa kuendelea kupanda madaraja. Huyo ndio unaambiwa eti leo ukamuombe kibali cha kufanya mkutano wa hadhara na utoe taarifa za ziada. Kwenye bandama hiyo anasema sijui lugha zisizo za matusi, sijui staha. Hakuna kitu gani ambacho sio cha staha nchi hii ambacho tunaweza tukakizungumza? Na tunampa nani dhamana ya kusema kwamba hili la staha, hili sio la staha? Kupigania na dola tupiganie uimamu msikitini. Kupigania dola tupiganie kuwa baba paroko, kuwa baba askofu. Tunapigania dola. Haturembani. Kuna mahala lazima muelezane ukweli uso kwa macho. Haturembani. Hasa leo mnataka mtupangie maneno ya kuzungumza kwamba ukipanda jukwaani, mimi nimwite polisi leo, aje polisi yote anambia nampa jukwaa, alafu ahutubie mwanzo wa hotuba yake mpaka mwisho, asitamke neno mhalifu wala kuwasema wahalifu. Aje hapa. Aje. Kwa sababu hii kuanza kupangiana, ninapandaje jukwaani mwanzo wa hotuba yangu mpaka mwisho wa hotuba yangu sijawapiga Chama cha Mapinduzi, sijamnanga rais wa Chama cha Mapinduzi, sijawananga mawaziri wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, sijawananga wakuu wa wilaya. Hiyo raha inatoka wapi?
Kwamba mimi niingie tu pale naimba mapambio, basi tukubaliane tutakwamba tutaenda kuimba mapambio, tutasoma kaswida, sio tena mikutano ya hadhara hiyo. Lazima tuwaoneshe watu udhaifu wao ili watuamini sisi. Bila ya kuwaonesha watu udhaifu wao, watakuwaje tayari kuamua kati ya huyu na huyu? Leo tumpe imamu ibaye hotuba ya Ijumaa mwanzo mpaka mwisho anamaliza, yeye hajamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hotuba yake yote ya Ijumaa. Alafu waumini tutoke pale tuseme hotuba ilikuwa bomba kweli kweli, somo limeingia kweli kweli, hujamtaja mtume wewe. Mwambie baba askofu Jumapili aendeshe misa mwanzo mpaka mwisho, hajamtaja Yesu Kristo kwamba ndio mwokozi wetu. Alafu tuseme neno la baba askofu leo limetuingia kweli kweli. Kwa nini tunataka tudhibitiane tu tukipanda majukwani turembane rembane? Tunarembana nini? Tunarembana kitu gani? Na walianza baadhi ya mausidi hapa, wakianza kupa taarifa unakwenda pale wanakwambia eti usimtaje sijui rais, usikitaje sijui Chama cha Mapinduzi. Ebo, mimi napanda jukwani kufanya nini? Yaani mimi niko natafuta kura za mgombea wangu, diwani wangu, natafuta kuungwa mkono, nisiwataje hawa. Kwamba Simba aseme Simba kila kigeuka, Biashara United, Mtibwa Sugar, Kagera, Yanga. Na Yanga leo kila kitaja Ruvu Shooting, Mbeya Kwanza, Mbeya Sita, Simba. Hiyo raha iko wapi? Kila jambo lina ladha yake. Tumekuwa tunaheshimiana kama Watanzania na tutaendelea kuheshimiana kama Watanzania, lakini hatutoruhusu msajili kutuwekea mipaka ya kuhutubia majukwaani. Hiyo tunasema hapana. Hapana, tumekuwa na marais wote, tumekuwa na siasa zote, hakuna utamaduni wa kutokuheshimiana. Na bahati nzuri sheria zipo, hatuhitaji kutunga kanuni. Kama ukimdhalilisha mtu na mtu akaona kadhalilishwa, sheria zipo, ziko Defamation Act, ziko huko. Umefanya jambo ambalo la kinyume cha utaratibu, sheria zipo, hatuhitaji kanuni. Na kwenye kanuni zile ndio tunachosema msajili anajilimbikia marungu. Kuna na kipengele kinasema namna ya kudhibitiana, yaani kwamba vyama vya siasa tudhibitiane. Inawezekana waliona jambo hili wanaangalia wahandisi, labda wana kanuni zao, wana bodi yao, wanawaangalia madaktari, labda wana chama chao, wanawaangalia labda mawakili, labda wana chama chao. Hawa wana sifa na miongozo ya taaluma zao. Siasa haina mtu. Hata huyo anayetuambia atutunge kanuni, na yeye ni mwanasiasa. Yeye anafikiri anatutungia sisi, na yeye mwenyewe ni mwanasiasa. Na yeye mwenyewe ni mwanasiasa. Wote hapa kila mmoja anaweza akawa mwanasiasa kwa wakati fulani fulani na mahala fulani fulani na mazingira fulani fulani. Sasa kusema leo eti wanasiasa wote mnaanza kutengenezeana kanuni, hakuna mwanasiasa kusema kwamba huyu ni mwanasiasa, huyu sio mwanasiasa. Wote ni wanasiasa. Wote ni wanasiasa. Sasa bado nataka kujipa rungu, yani hili rungu alivyobadilisha sheria ile mwaka 2019, sheria namba 5 ya vyama vya siasa mwaka 92, alivyobadilisha na kujiwekea vipengele kibao, taarifa za vikao apewe yeye, kuhudhuria vikao vya vyama apewe yeye, chama cha siasa kinataka kitoe mafunzo, yeye ndo atoe kibali. Na sasa anataka eti rungu la kutuadhibu, yeye ndo ajue huyu katumia staha, huyu hajatumia staha. Haiwezekani. Hiyo tunakataa. Na tutaendelea kwa kweli kukataa. Hakuna sababu hiyo, na hazina nia njema hizo kanuni. Tusidhibitiane katika njia na mifumo isiyo ya kiutaratibu. Na kwa kuwa nimewaambia hapa, iko sheria ya vyama vya siasa inazungumza mambo haya. Na ukienda kwenye sheria ya vyama vya siasa sura ya 11 inazungumza pale haki za vyama vya siasa vilivyosajiliwa na vyenye usajili mdogo. Nenda kasome kifungu namba 1 kinasema haki ya kufanya mkutano wa hadhara ipo. Sasa haki hii kwa nini tunataka tuanze kuiminyaminya? Kwenye kanuni hizo wanazotaka kuzitunga, eti anasema chama cha siasa kihakikishe Kwenye mkutano wa hadhara hawaendi watu walevi. Mlevi ni nani? Mwanasiasa mwenyewe akiwa jukwani, mzuka ukipanda ndo ulevi wake huo. Mwananchi anasikiliza mkutano, mzuka unampanda, dozi na muingia, analewa, ndo ulevi wake. Wewe unasema mlevi, mlevi ni nani? Na kazi yetu tuifanye sisi vyama vya siasa kujua we mlevi ingia, we sio mlevi ingia. Kanisa lile, msikiti ule, wacha waje. Mkutano wa hadhara, acha waje, waje walevi, wasiokuwa walevi, waacha waje. Aliyekwambia mlevi akikaa pale asikilizi nani? Aliyekwambia mlevi hajui shida ya maji, kwamba anataka kujua nani ampe udiwani, nani ampe ubunge, nani ampe urais, ni nani? Aliyekwambia mlevi hajui maisha magumu nani? Hata yeye ana mambo yake, anataka kuna kitu kipungue pale, alewe vizuri, ana haki naye kuja kusikiliza. Tunataka tuambizane eti tuwe na kanuni, chama cha siasa kidhibiti walevi. Yaani ni vitu vya ajabu. Ili kesho na kesho kutwa Chadema tunaitisha mkutano, tunazungumza kule na Njilinji, watumwe vijana hawa wasema hey, Chadema tumekuta walevi kwenye kikao chenu. Alafu kanuni zinasemaje? Msajili aadhibu. Alafu msajili aseme chama hicho nimekifungia kufanya mikutano mwaka mzima. Hatuko tayari kwa hilo jambo. Hatuko tayari. Hatuko tayari kwa jambo hilo ndugu zangu. Sheria ya vyama vya siasa ipo, itumike. Na sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi niliyosema mwaka 1973, twende tukasome sura 46 mpaka 49, 43 mpaka 46, inaeleza majukumu ya jeshi la polisi. Wao ndo watuambie basi nani mlevi, wao wamdhibiti. Wao ndo wamdhibiti, sio kazi yangu mimi. Na wala haiwezi kuwa chama cha siasa. Wasihamishe majukumu yao ya jeshi la polisi kutupelekea vyama vya siasa ili kututengenezea ajali na anguko la kisiasa. Hatuko tayari kukabiliana na hiyo hali. Lakini hata ukienda kwenye sheria ya vyama vya siasa namba 10 ya namba 5 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2018 19, nimesema ukienda zile haki sura ya 11 inazungumzia haki za vyama vya siasa. Inaeleza haki ya pili ya msingi, chama cha siasa kupata ulinzi katika shughuli zake ikiwemo mikutano ya hadhara. Sasa leo jeshi la polisi ile haki wanatakiwa watupe sisi, wanataka kuturudishia lile jukumu. Mbona hawajasema kibali kiwe kinatoka kwa katibu mkuu wa chama? Kwa nini wanatuletea hilo tu kwamba ulinzi uwe wenu? Mimi nafikiri wangekuwa na busara wangesema na kibali cha mkutano wenu kitoke kwenu, kama nia kweli ni njema. Kwa sisi tunasimamia msimamo wetu ule ule, hatuoni nia njema moja. La pili, hatuoni pengo lolote la uwepo wa kanuni. Sheria namba 5 ya vyama vya siasa mwaka 92 na marekebisho yake bado, pamoja na udhaifu uliokuwa nao, ina uwezo wa kusimamia mikutano ya hadhara. Sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi ya mwaka 1973 bado ina uwezo, pamoja na mapungufu yake, wa kusimamia mikutano ya hadhara. Hatuna sababu yoyote, pamoja na sheria nyingine mbalimbali za nchi. Kuna sheria ya huduma ya vyombo vya habari inazungumza kwa mambo ya defamation. Kuna sheria mbalimbali zinazolinda haki za walemavu, haki za wanawake, haki za makundi. Zipo hizo sheria bado, pamoja na upungufu wake, zina uwezo wa kusimamia mikutano ya hadhara bila changamoto nyingine yoyote. Hizi ninazozizungumza ndugu zangu ni sheria, sio kanuni. Hapa tunalazimishwa twende kwenye kanuni. Sheria, na pengine wananchi lazima muelewe kwa nini sisi tunataka tusimamie kwenye sheria hizi. Sheria zinatungwa na bunge, kanuni zinatungwa na waziri mwenye dhamana ya sekta husika. Kwa hiyo leo waziri kutoka chama X anatutungia kanuni chama Y, alafu alete kanuni zitakazomfanya yeye na chama chake eti siku moja watoke. Haiwezekani. Hatujafikia bado uungwana huo. Ndio maana tunakazania sheria, kwa sababu sheria ni za bunge, zimetungwa na bunge, ziheshimiwe, ziachwe zifanye kazi yake. Na kama kuna tatizo kwenye sheria, upungufu wa sheria, turudi bungeni. Tusipitie milango ya uani ya kanuni ambazo zinatungwa na waziri. Lakini ndugu zangu, nihitimishe kwa kusema tu mambo mawili. Moja, hakuna sababu yoyote ya msingi ya kuendelea na zuio haramu la mikutano ya hadhara nchini lililowekwa na hayati John Pombe Magufuli mwenda zake mwaka 2016. Hakuna sababu yoyote. Hivyo Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atengue, asipate shida, atengue tu hilo zuio, maisha yaendelee. Wala hakuna shida yote, maisha yaendelee. Haya mengine yote sijui ya kusemana majukwani ndo siasa. Na ndio maana wanasiasa wote tunawaambia jamani, mimi leo ukiniuliza, mimi kabla sijawa mwanasiasa nilikuwa naona siasa nyepesi nyepesi hivi. Lakini leo nimeingia kwenye siasa, nakwambia kama unataka kuingia siasa, jambo la kwanza uwe na moyo mgumu. Ukiwa na vipressure pressure dhaifu dhaifu huku mzee utakung'utwa siku moja usiamke. Iwe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Bwana alitoa, Bwana ametoa. Uwe na moyo mgumu, ndio sifa zetu huku kwenye siasa. Na la pili, uwe na ngozi ngumu. Sasa kama unajihisi wewe una ngozi laini laini, katafute biashara nyingine, sio ya siasa. Tusianze kutafuta kanuni kanuni kuremba remba ngozi zetu na mioyo yetu. Hapana, haiwezekani. Kuwa na ngozi ngumu. Huku utapigwa, pigwa, tulia, nyanyuka, songa mbele. Ndio michezo yetu. Kwa sababu huku hatutafuti ofisa, tunatafuta nini? Dola. Mwanasiasa na chama chake wanatafuta dola. Dola ya kuanzia kwenye kitongoji, dola kwenye kijiji, kwenye mtaa, kwenye kata, kwenye jimbo, kwenye Ikulu. Ndicho tunachokitafuta. Haiwezekani tukuache tu eti uwe diwani tukuremberembe. Mzee, tutakushughulikia. Tutakushughulikia, lakini kwa staha. Hakuna ambaye atakuja na kukuvua nguo nje, hapana, hakuna. Lakini ya ukweli kama ni mwizi tutakwambia wewe ni mwizi. Sasa kama ulitaka kusema unajua msitumie neno mwizi, sema nilichukua kisiso cha kwangu, hiyo utakwenda kwenye utunzi wa insha za Kiswahili, ndio watu wanabishania umahiri wa maneno. Lakini sisi jukwaa tutasema huyu ni mwizi. Kama wizi wako umekithiri tutasema huyu ni fisadi. Ndicho tutakachosema, huyu ni muhuni. Hafai kutuongoza kwenye kata, hafai kutuongoza kwenye jimbo, hatufai kutuongoza kwenye Ikulu. Kwa hiyo katazo hilo la 2016 haramu liondolewe, mengine yaendelee. Na la pili, rais atengue, azuie mchakato huu, azuie huu mchakato wa kutungwa kanuni, azuie. Ziachwe sheria ambazo zimetungwa na bunge zifanye kazi yake, na Chadema tuko tayari kuendelea kama ambavyo wakati wote tumekuwa hivyo, kuziheshimu na kuzitii sheria hizi. Pale penye mapungufu hatutoacha kusimama na kusema hapa pana upungufu, sheria hii ifanyiwe marekebisho. Lakini kwa sasa tunadhani haja na dhana ya mikutano ya hadhara haina sababu yoyote ya kutungiwa kanuni, wala hakuna sababu yoyote ya kurembaremba katazo haramu lililotolewa mwaka 2016 na Rais hayati John Pombe Joseph Magufuli. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niko tayari kwa maswali